Mungu amekusaidia ndugu yangu. Mashallah, mashallah, mashallah. Anaitwa TINA ROGAT. Nadhani umati unamjua, uwezo alionao, kipaji alichonacho, na sisi kama Magic Builders International tunasema lazima tusupport talent yake. Nje ya kuwa ambassador tu na kusemea mambo yetu, kusemea bidhaa zetu, lakini pia tutasupport project zake. Kama ana jambo lake, ana movie yake, ana kitu chake, sisi tuko tayari kusupport. Tina, karibu.
Nashukuru sana. Habari zenu? Kwa majina naitwa TINA ROGAT, ni mwigizaji lakini pia ni mchekeshaji wa stand up comedy. Kipekee kabisa nina furaha kubwa sana kuwa mmoja wa balozi wa Magic Builders International. Ni mara yangu ya kwanza kufanya kazi na hawa watu, nimefurahi na ni nafasi ya kipekee sana, ni neema kabisa. Na nahakikishia Watanzania wenzangu na nahakikishia pia mabosi zangu kwamba I say hili jambo litaenda. Na nitafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kabisa kwamba lazima kila Mtanzania anayemalizia nyumba yake basi lazima atumie Magic Gypsum Board na Magic White Wall Put White Skim.
Gypsum Board. Yes.
Kabisa kabisa. Sina mengi na sina mengine. Asanteni sana na wapenda sana.
Thank you very much. Anaitwa Tina, tutakuwa naye na kiuhalisia tutahakikisha anafikisha ujumbe kwa Tanzania kuhusiana na Magic Gypsum Board, lakini pia Magic White Skim Wall Putty. Huyu ni Tina. Lakini pia ninaye mdogo wangu kutoka Kigoma, Bwana Ndaro. Ndaro, sikuachi kila dili mwehu wewe. Kwa sababu sasa nitakufanyaje? Ni mzigo nilipewa na mama yako Mlole. Mama yake yuko Kigoma Mlole. Baba Levo Ndaro huyo.
Utajijua mwenyewe.
Ndaro tulikuwa naye mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na Ndaro, lakini kutokana na uwezo mkubwa ambao aliufanya kwenye kupresent bidhaa zetu, nadhani mmeona kwamba sasa hivi na dili zingine zimefunguka. Na mimi nilimwambia Ndaro, niseme tu hapa wazi mbele ya waandishi wa habari, nilimwambia Ndaro, Ndaro, sasa hivi watu hawakuamini kwenye kufanya kazi, kuwa ambassador, kutangaza bidhaa zao. Hata Magic Builders wakati nawaambia naleta Ndaro, Ndaro ni nani, unaleta ndugu zako? Nikamwambia mimi naamini ana talent, ana uwezo. Kazi ulioifanya kwenye Magic Builders umeona imefungua balozi zingine. Sasa hivi makampuni mengi yanamuona Ndaro kama lulu kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao. Ana uwezo, ana akili nyingi, ana uwezo wa kulivaa jambo na likaenda. So pamoja na Magic Builders kukupa bonus au sio bana, kwamba twende mwaka wa pili, lakini mimi pia nakushukuru hukuniangusha, kwa sababu ungeniangusha matajiri wangeona nimeleta undugurization na sio kipaji, lakini uwezo wako Watanzania wanaojua. So talk, ongea na ndugu zako.
Okay. Waandishi wa habari oe. Waandishi wa habari safi. Amwitiki. Tumewaita hapa ili tuambie kwamba tutawaita tuwazungumze na nyie siku nyingine. E bana, mimi nafurahi sana kuendelea kufanya kazi na hii kampuni kwa sababu ni kampuni ambayo iliniamini ya kwanza kufanya nayo kazi. Nilikuwa nafanya vikazi vya kampuni vidogo. Kampuni yangu kubwa ya kwanza kuniamini ilikuwa ni Magic Builders. Na Baba Levo akaniambia, ndugu yangu, ukizingua utakuwa umenizingua na mimi, kwa sababu kule wanakupiga vita, mimi nalazimisha. Kwa hiyo nikaamua kulivaa jambo, tukaenda na ile kampuni imefungua nafasi kwa makampuni mengine. Anachokiongea ni kweli kabisa. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa nafasi nyingine walionipa. Tutaendelea kulivaa jambo, tutatangaza. Tulikuwa tunatangaza White Skim Wall Put ile pale. Tumeivaa mpaka nchi nzima imejua kwamba kuna White Skim Wall Put ambayo ndio ina protect, yeah. Na sasa hivi tunaenda kwenye Magic Gypsum Board.
Sasa hivi tuna
Tunataka kila mtu ajue Magic Gypsum Board ni nini. Uwe ni fundi sio fundi, uijue tu, yani sio unachokitaka. Na utaitumia. Mimi nasema asante ndugu yangu.
Asante sana.
Shukrani sana.
Ndugu yangu, hela unapata, mbona unenepi? Au umesha upata ule wa mredio, unaujua wa mredio?
Nishakukaga huko.
Bibi yangu ananiambia unaenda Dar es Salaam usije ukaupata ule wa mredio. Wa mredio unaujua ndio ukimwi. Yaani kwamba unatajwa sana kwenye radio. Wa mredio. Kiuhalisia Ndaro kama alivyosema, mimi namwamini sana Ndaro kwenye kazi, naamini speed yake. So sasa hivi we have Magic Gypsum Board. Tunataka tuhakikishe madari yote ya Watanzania, nyumba zote za Watanzania wanatumia bodi hii ambayo itawapunguzia gharama ya kurudia rudia. Tumekuwa tunaona bodi zingine baada ya muda mchache tu mara imepinda, mara imevimba, mara imekuwaje. Tunataka tutoke huko twende kwenye Magic Gypsum Board. Au sio bwana? Ninaye mwanangu wa dhahabu sana, H Baba, moja kati ya wasanii wa kongwe ambao kiuhalisia Watu walikuwa wanamuona kama ni mtu wa kawaida, lakini tulivyompa nafasi ya kuwa ambassador wa kampuni ya kwanza nilomwombea, nilimwombea kwa Diamond Platnumz Wasafi Bet, au sio bwana, akaupiga mwingi. Tulipokuja Magic Builders International akaupiga mwingi. Tulikuwa naye mwaka jana. Ukiona mtu tumemrudia ujue kwamba aliyafanya yaliyo mema. Ukiona mtu tumemuondoa ujue alishindwa kuyafanya yale ambayo kampuni ilikuwa inayataka. Tulikuwa na wengi sana, mpaka tumbo kubwa tulikuwa naye hapa, lakini tumemfukuza kwa sababu hatujaona impact yake, au sio bwana? Karibu H Baba kwa mara nyingine kwenye Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders International.
National Limited.
Limited. Yes.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nimshukuru sana Baba Levo, asiyeshukuru kafiri. Namshukuru sana Baba Levo, naishukuru Magic Builders International Limited. Yaani unajua hakuna kitu kizuri kama unapofanya kazi na ukaitendea haki kwenye kufanya kazi. Usiwe barozi barozi jina tu, uwe barozi kwenye utendaji wa kazi. Kiukweli Tanzania imekamatika. Tanzania imeshikika. Tanzania ipo mikono salama ya Magic Builders International Limited. Yaani ipo mikono salama. Unapozungumzia white skim wall put, ni wall put bora kabisa ambayo hatushindani na mtu. Sisi ndio tumeshikilia usukani huu, madereva ni sisi. Chagua gari la kupanda, la Baba Levo, la H Baba, la nani, utajua wewe, lakini madereva ni sisi. Kiukweli tumeupiga mwingi na tunaendelea kuupiga mwingi. Mimi ni bingwa wa kuzunguka mikoani mpaka vijijini. Unapozungumzia Tanzania, kwa sasa tumekuja na Magic Gypsum Board. Unapozungumzia gypsum board, nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wengi mnajua kabisa kwenye nyumba ile bodi inavyokaa juu. Katika kipindi hiki cha mvua ndio ukitaka kujua sisi ni kiboko. Hebu tumia Magic. Tumia Magic Gypsum Board ya kwetu sisi kutoka Magic Builders. Utasema H Baba umeongea kitu kizuri sana. Na nimepata malalamiko sana Baba Levo. Wapangaji wengi sasa hivi wanakimbia nyumba.
Yeah.
Wanakimbia nyumba kwa sababu mabodi yanadondoka chini.
Yeah.
Sasa ndugu zangu wenye nyumba mliobahatika kuwa na majumba, nataka niwaambie kitu kimoja. Suluhisho ni Magic Builders tu wamekuletea Magic Gypsum Board ambayo ukiweka pale bodi yako, amini mimi ninachokwambia, uone unyevu unyevu, hutoona chochote, timaji sio yanachuruzika taratibu, hutoona hicho. Yaani utakachokiona wewe ni usafi wa bodi yako, bodi imara kabisa, haishindani na bodi yoyote. Sisi ni mabingwa, hatushindani na mtu jamani, ndugu zangu. Nataka niwaambie kitu kimoja, mimi nitoe shukrani za dhati kwa kampuni ambayo imeniamini, Magic Builders imeniamini, na nitaendelea kufanya nao kazi na nitafanya kazi na mabalozi wenzangu na waheshimu, na tutapiga kazi mwanzo mwisho. Baba Levo umeniamini, na mimi nasema siwezi nikakuangusha kwa sababu mimi umeniamini na mimi sikuangusha.
Yes. Sasa.
Sasa kingine nataka niwaambie kitu. Makampuni mengine wale ambao mnataka kufanya kazi na H Baba, nataka niwatangazie leo rasmi kabisa, kumuona H Baba kuhusiana na kufanya kazi na kampuni yoyote, utamuona Baba Levo.
Huo mzigo atanimaliza.
Yaani huyu ndio meneja. Tuliongea na tukalimaliza, tulizungumza na likaisha.
Niko leo, imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo ndugu yangu.
Ukimwona Baba Levo jambo limeisha.
Wala msio na wasiwasi, H Baba yupo.
Sawa.
Thank you very much.
Tuko pamoja.
Ebane.